العالمين. نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungali tunaishi katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani katika sura Al-Buruj, na katika darsa iliyopita tulikuwa katika aya nambari 12 mpaka nambari 16, maelezo ya aya hizi. Na katika tafsiri Idah tulizungumza inna batsha rabbika la shadid pamoja na innahu huwa yubdi'u wa yu'idu, yani aya nambari 12 na 13. Baada ya hapo, thumma dhakara subhanahu khamsata awsafin. Sasa aya nambari 14, wa huwa al-ghafurul wadud. Dhakara subhanahu khamsata awsafin. Hapa Mwenyezi Mungu sasa anataja sifa tano. Min sifati rahmati wal jalali, katika sifa za rehma na utukufu. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu, wa huwa al-ghafuru, naye Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Lakini ni msamehevu kwa nani? Mwenyezi Mungu ana sifa ya usamehevu, liman yarji'u ilaihi, kwa yule mja anayerejea kwake. Yuko tayari Mwenyezi Mungu kufanya mapatano na yeye. Yule ambaye ameamua kusalim amri kwamba sasa mimi ugomvi na Mwenyezi Mungu siuwezi, narejea kwa Mwenyezi Mungu, nataka salama na amani, huyo ndo Mwenyezi Mungu anampa msamaha, anakuwa yeye ni mwenye sifa ya kusamehe, al-Ghafur. Lakini liman yarji'u ilaihi bitauba, ni kwa yule tu anaorejea kwake kwa toba, anaokataa kurejea kwake, hususan baada ya kufikiwa na ujumbe kupitia kwa mitume yake. Kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa hana msamaha na huwa hana huruma. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sisi hatujapata kuwa ni wenye kuadhibu viumbe kwanza mpaka tuwapelekee mjumbe. Anapokwenda mjumbe akakataliwa, hapo ndio na watu wamekuwa wamechokoza ugomvi na Mwenyezi Mungu. Inapomfikia mtu haki kasemeshwa, anapokataa akaijibu kwa fidhuli, hapo ndipo anapochokoza ugomvi na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na viumbe vyake kwa kutaka mapatano kwa kila mwenye kurejea kwake. Ana nafasi Mwenyezi Mungu amempa mja wake, nafasi ya ajabu kabisa. Nafasi hiyo imma ni nadra kupatikana popote pale, au hakuna ibada yoyote inayoabudiwa kwa wale wanaoabudiwa wakaitoa nafasi kama hiyo. Haipatikani kwa binadamu, haipatikani kwa majini, haipatikani kwa kiumbe yoyote yule. Nafasi gani hiyo? Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na waja wema wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao hawamuombi na kumwabudia pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa ila kwa haki ya kuuawa. Wala yaznun, na wala hawafanyi uchafu wa zinaa. Waman yaf'al dhalika, na yoyote mwenye kufanya hayo asirejee kwa Mola wake, asitake toba kwa Mola wake, yalqa athama, atapambana na mateso makali hapa duniani, yakiwemo maradhi, yakiwemo maafa, zikiwemo fedheha. Yalqa athaman, na huko anakokwenda mbele ya Mola wake, yudhaaf lahu aladhabu, paongezwe kwake yeye adhabu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi, na aingie katika adhabu hiyo muhana, hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Lakini nafasi ya ajabu kabisa Mwenyezi Mungu aliotoa kwa viumbe vyake, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule aliyerejea kwa Mwenyezi Mungu akataka toba, akaamini na akatenda kitendo chema. Faulaika, basi watu kama hao, yubaddilu Allahu, Mwenyezi Mungu huwageuzia, Mwenyezi Mungu huwabadilishia sayiatihim, yale mabaya ya kushirikisha, yale mabaya ya kuua, yale mabaya ya kuzini, zile dhambi akbar kabair, Mwenyezi Mungu huzigeuza hasanatin, yakawa ni thawabu mambo yale. Nafasi hiyo ataipata wapi mtu? Ataipata wapi nafasi hiyo? Popote pale ambapo katoa heshima, popote anapopanyenyekea, popote anapopatii, ni tabu kupata nafasi kwamba uovu wake aliofanya ugeuzwe uwe ni wema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Na hapa anajitaja Mwenyezi Mungu wa huwa al-ghafuru al-wadud. Yani baada ya hayo, thumma dhakara subhanahu khamsata awsafin, kisha akataja Mwenyezi Mungu aliyetakasika sifa tano, min sifati rahma, katika sifa za rehma, waljalali, na utukufu. Faqal, ndipo aliposema wa huwa al-ghafur, naye ni msamehevu. Ghafuru liman yarji'u ilayhi, lakini kwa yule ambaye anarejea kwake. Asiyetaka kurejea kwake kwa hakika huwa hana usamehevu Mwenyezi Mungu. Liman yarji'u ilayhi bitauba wa huwa al-ghafur fayatajawazu an sayiatihi, basi mwenye kurejea kwake Mwenyezi Mungu huyakiuka yale mabaya yake, asiyajali, asiyatizame kwa jicho la kutaka kuweka kisasi au malipo makali mno, basi yatajawazu, yani anayavuka over, hayajali, anayakiuka, hayatizami tena. Pamoja na Al-Ghafuru mbele imewekwa sifa kwenye Qur'ani Al-Wadudu. Sifa mbili za Mwenyezi Mungu hizi kwa hakika ni za kushukuriwa sana na viumbe waliomwamini Mola huyu, kwamba wameamini Mola mwenye sifa mbili kubwa mno, ambazo sifa hizi kwa viumbe wanadeka nazo, twadeka nazo, twaringa nazo, imekuwa tunafanya majivuno, tunafanya kila aina ya deko kwa yule mwenye sifa ya kusamehe na sifa ya mapenzi makubwa kwa waja wake. Ingelikuwa si sifa hizo, kwa hakika viumbe wangejishtukia wamo matatani. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, ili kuonyesha Mwenyezi Mungu dalili ya sifa hizi kwamba anatekeleza kwa vitendo, anasema katika baadhi ya aya, na lau kama angelikuwa anawatia mkononi watu kwa sababu ya yale maovu wanaoyachuma. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba, asingembakisha katika mgongo wa ardhi hata mdudu wanaotambaa. Kama angelikuwa anamtia mkononi kwa kumuadhibu wakati ule ule anapokaribia tu, anapokosea tu, anapomuudhi tu, basi juu ya ardhi pasingekuweko na ndudu ya mtu, viumbe wote kwa hakika wangekwisha kukamatwa. Walakin yuakhiruhum, lakini kwa sababu ana sifa ya kusamehe, ana sifa ya kuwapenda aliyewaumba, anawacheleweshea Mwenyezi Mungu muda kwa hiyo adhabu. Yuakhiruhum ila ajalin musamma, anawacheleweshea mpaka ufike muda uliotajwa. Fa idha jaa ajaluhum, basi utapofika muda wao, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawataweza kuichelewesha hata saa moja wala kuitanguliza. Alwadud ni mwenye mapenzi Mwenyezi Mungu makubwa, anampenda. Lakini nani anampenda Mwenyezi Mungu? Liman khalusat nafsuhu, Bilmahabbati lahu, Mwenyezi Mungu anampenda yule ambaye ametakasa nafsi yake kwa mapenzi yeye mwenyewe. Kwanza awe anampenda Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu atampenda naye vile vile. Iwe hakuna kwenye moyo wake mja kitu ambacho anakipenda zaidi kuliko Mola wake Allah alomuumba, aliyemkirimu, aliyemneemesha, aliyemfanya kuwa ni binadamu, asimuumbe kama ni mnyama, akakinai kuumbwa kwake huko, akakinai kwamba Mwenyezi Mungu amenichagulia wazazi walio bora kwangu mimi, wazazi hawa ndio Mwenyezi Mungu ameandika nje duniani kupitia kwao. Akashukuru kwamba ametoka migongoni mwa Waislamu, hakutoka kwenye migongo ya makafiri. Akashukuru neema ya Uislamu, akaanza kukijua cheo chake na cheo cha muumbaji wake, akawa anampenda Mola wake mapenzi makubwa, anamjali, anamzingatia, anamtegea sikio, anamsikiliza lipi alitakalo na lipi ambalo linamkera, ili alitakalo alifanye na linalomkera aliepuke. Kwa hakika anakuwa anaonesha dalili kwamba anampenda Mola wake. Anaposikia wito wa Mola wake unaitwa, anaitwa kwenda kuswali, anaitwa kwenye ibada ya funga, anaitwa kwenye ibada ya hija au ibada mbalimbali, ni kwamba yeye anaonyesha wazi kama anampenda anaomuita, basi anamuitika kwa kumwambia labbaika wa saadaika, nimekuitika na nimekuitika baada ya kukuitika. Alwadudu, Mwenyezi Mungu ni mwenye mapenzi, lakini liman khalusat nafsuhu, kwa yule ambaye imetakasika nafsi yake, bilmahabbati lahu, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yaani anampenda Mwenyezi Mungu kuliko chochote. Na Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawezi kufikia katika daraja ya juu ya imani ya mmoja wenu. Anaweza kuwa ameamini, lakini si imani kamili, imani pungufu au imani katika daraja ya chini. Lakini imani iliyokuwa inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni imani ya kweli, la yu'minu ahadukum, Mtume anasema hakuamini mmoja wenu hatta yakuna Allah, mpaka awe Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mjumbe wake, ahabba ilaihi, ndiyo wanaopendwa zaidi na yeye, mimma siwahuma, kuliko yoyote mwingine asiyekuwa hao. Akijicheki mtu akijipekecha akajikuta ya kwamba amefika hapo, basi kwa hakika ajijue kwamba na yeye vile vile ataupata upendo kwa Mwenyezi Mungu, atayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na atajionea mambo ya ajabu kabisa. Kwani Mwenyezi Mungu anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fikirini mkitambua na mkitanabahi ya kwamba vipenzi vya Mwenyezi Mungu hakutakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Inna awliya Allahi, hakika wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, yani vipenzi vya Mwenyezi Mungu, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hapatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika, kwa sababu anapendwa na yule mwenye mapenzi makubwa na viumbe vyake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana sifa mbili kubwa sana ambazo viumbe hususan Waislamu wana haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo, wanawajibika kumshukuru. Na kama si sifa hizo, kila mmoja angejikuta saa hizi ameshaingia katika balaa kubwa, ameshafutwa katika ardhi kwa ukosefu aliokosea, ameshaingia katika jahannam. Lakini sifa hizi mbili ndizo ambazo viumbe wamekuwa wanazitegemea sana, kwamba Mwenyezi Mungu ni Ghafuru, Mwenyezi Mungu ni mwenye mapenzi makubwa kwa waja wake. Lakini pamoja na kuwa nazo sifa hizo, liman yarji'u, kwa yule ambaye anarejea ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu, bitaubati, kwa toba, ndio anakuwa msamehevu. Na alwadud hawezi kuyapata mapenzi mtu mpaka aamini kwamba Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio wanaopendwa zaidi na yeye kuliko vingine vyote vilivyokuwa si hao. Alwadudu liman khalusat nafsuhu, kwa yule ambaye imetakasika nafsi yake, iko safi kabisa, bil mahabbati lahu, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu anapopendwa moja kwa moja, basi bila shaka mapenzi yake yanakuwa yanakwenda kwa kasi zaidi kuliko huyo mja anayopenda kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwenye hadithi kudusi aljalil, idha taqarraba ilayya abdi, pindi akijikusogeza kwangu mimi mja wangu, shibran, kwa masafa ya shubiri tu, yani kutoka dole gumba mpaka kidole kidogo, min ibhamin ila khinsarin, kutoka kwenye gumba mpaka kwenye kidole kidogo, masafa madogo tu, nyanda moja tu. Taqarrabtu ilaihi dhira'an, mimi nitakuwa niko tayari. Taqarrabtu, katumia filu madhi Mwenyezi Mungu.
Mimi nitakuwa tayari nimeshasogea kwake yeye kabla hajaanza kuja kwangu, kabla ya yeye kusogea kwangu mimi, na ninakwenda kwa kuipita ile shubiri yake moja, nakwenda kwa dhiraa nzima. Wa idha taqarraba ilayya abdi dhira'an, na pinde akijisogeza kwangu mimi mja wangu kwa hiyo dhiraa. Dhiraa ni kutoka kwenye kisugudi mpaka kwenye kidole cha katikati mwisho pale, zile ambazo unapimia yadi za kitambaa na mita, dhiraa. Akisogea mja wangu kwa masafa hayo, basi taqarrabtu ilaihi ba'an, itakuwa mimi tayari nimekwisha kusogea kwake kwa masafa ya ba'an. Ba'an ni kunyoosha mikono yote miwili pima nzima. Yani kadiri utapochangamka, kadiri utavyoweka spidi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima yakukiuke wewe, huwezi kuchuana nayo ukaenda sambamba nayo. Taqarrabtu ilaihi ba'an, mimi itakuwa tayari nimeshasogea kwake kwa pima nzima. Wa idha atani au wa in atani wa huwa yamshi au mashiyan, katika riwaya nyingine, na atakaposogea kwangu mimi hali ya kuwa anakwenda mwendo wa kawaida wa miguu, anakuja kwangu pole pole, ataituhu harwala, mimi tayari nimekwisha mfikia yeye kwa mwendo wa kusprint au kwa mwendo wa kuchupa kwa kasi kabisa. Shamvamia mja wangu, shamkumbatia, nampenda sana yeye. Ah, kamuumba mwenyewe asimpende kwa nini? Nani huyo mwenye kutengeneza kitu chake halafu asikipende? Binadamu tukatengeneza kitu tu halafu hiyo hakipendi, anakichukia, haiwezekani. Kapoteza nguvu, kapoteza wakati. Si mkulima, si saramala, si mchoraji, si yoyote, si daktari, si nani, si nani, si nani, lazima aipende ile kazi aliyoifanya. Anafikiria mambo mkulima alivyopata tabu, kafika mwitu, kaumia mikono, katafunwa na uvi, upupu washa, halafu katia moto gugu lile, kahangaika, kapiga matuta, kafanyaje, leo hii asiipende konda yake iwe shagala bagala, hana haja nayo, hapalilii, hashughulika, ala anaipenda. Ikinya mvua, kikipiga kijani kibichi, hataki atoke pale, kushika nyonga, katizama tu madal basari, kutoka kule mpaka kule kulikupendeza, huku mpaka huku, hataki kutoka mwenyewe. Na saramala ndo hivyo hivyo, na mshonaji ndo hivyo hivyo, na mjengaji ndo hivyo hivyo. Seuze muumbaji aliyeumba viumbe tena vile vilivyokuwa afdal kuliko viumbe vyote, yani binadamu. Unadhani mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu yatakuwaje? Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojijulisha kwa viumbe wake, wamtambue Mola waliomwamini viumbe Waislamu ni Mola wa aina gani, anawajali vipi wale viumbe wake waliomwamini yeye, anawapenda kiasi gani. Utapokwisha kumtambua Mwenyezi Mungu hivyo, na wewe vile vile utajijua cheo chako na utajua namna ya kusimama mbele yake, kumwabudu, namna ya kujizuilia na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hataki uyafanye, namna ya kukabili yale ambayo anataka uyafanye. Utajua mwenyewe kwamba mimi napendwa kiasi gani, mimi najaliwa kiasi gani, vipi ananijali Mwenyezi Mungu huyo. Hapa ndipo panapotofautika baina ya Mwenyezi Mungu huyu aliyoaminiwa na Waislamu na waungu wengine wote waliofanywa wakaitikadiwa na watu, na walinganishwe mapenzi yao waungu wote, palinganishwe pa kusamehe, palinganishwe kwa mapenzi wote wote, kuanzia wale ambao hawasikii, hawaoni, midude, mijiwe, mijiti, na wale ambao wanasikia, wanaona, majini, na wengine ni binadamu, wanaogopewa, wanaabudiwa, wanasujudiwa. Watizame mapenzi yao yatakavyokuwa. Sana sana huyo jini kumpenda kwake kote huyo mfuasi wake tu, maana hakumuumba, hawezi kuwa mja wake. Kumpenda kwake kote ni kwamba atamwambia, wewe sitaki kabisa uelekee kwa Mwenyezi Mungu, kisomo cha Qur'ani sikitaki hapa, mimi utakonifurahisha hapa, upige brand, yani alcohol. Oh, hapa tutasikilizana. Mambo ya kumtaja taja Mungu hapa, kusoma Qur'ani hapa hapatakiwi hapa. Yaani mtu anaambiwa shetani wake hapendi Qur'ani, hapendi kumtaja Mungu. Hilo balaa sasa. Anapenda nini? Anapenda huyo mtu wake anywe kinywaji ambacho kitamuunguzia maini, ndo barabara. Halafu mizigo mizito ampe yeye, ataka chano, ataka ng'ombe, ataka hivi, ataka hivi, ataka hivi, na kumtesa na kumfanyia kila aina ya balaa na kumtisha na kumfanya afilisike, iwe hana uchumi, hana kuendelea, hana maendeleo, yeye pato lake lote linaishia kuangamia tu. Hivi ndivyo walivyo waungu wengine. Lakini yeye Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah, wa huwa al-Ghafur, naye ni msamehevu, al-Wadud. Yani kosea utakavyokosea, lakini madhali umerejea kwake, Faman taba min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Mtume Muhammad anasema mwenye kutubu kwenye madhambi imekuwa kama hana madhambi, na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Vipi utaweza kulinganisha mapenzi kama hayo na yoyote mwingine abudiwaye? Huyo ndo Mwenyezi Mungu, dhalika huwa Allahu, huyo ndo Mwenyezi Mungu ambaye anajitangazia yuko peke yake. Alwadud liman khalusat nafsuhu, kwa yule ambaye imetakasika nafsi yake, bil mahabbati lahu, kwa mapenzi upande wa Mwenyezi Mungu Mola wake, anampenda mno. Ama kama atapatikana mtu nafsi yake kaisafisha, Mwenyezi Mungu amekaa zaidi kwenye moyo wake kuliko chochote, atajionea mwenyewe. Hilo jambo mtu alijaribu kulipractice kwa muda mfupi tu, kutokana na ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ukinijia shubiri na kujia kwa dhiraa, ukinijia kwa dhiraa na kujia kwa pima, ukija mwendo wa polepole mimi nitakuvamia kwa kuchupa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu. Lakini vipenzi hivyo ni kina nani? Ni wale walioamini, wakanu yattaquna, na wakawa wanajikinga na maovu, wakawa ni wacha Mungu, wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Hao ndo vipenzi vyake Mwenyezi Mungu, si vipenzi kwamba ni wasura, kaumba mwenyewe vitu vyote, viumbe vyote ni vyake. Kwa hivyo sura kachagua mwenyewe Mwenyezi Mungu, huyu nimpe sura gani, nimpe umbo gani, nimpe urefu gani. Kwa hivyo haiwezekani kwamba ampende mkiumbe kwa sura ambayo katoa yeye, haiwezekani kuwe kuna mapendeleo kama hayo. Atampenda kutokana na uhuru aliyempa. Chagua njia ipi waitaka, ya upotofu au ya uongofu, nifurahishe au niudhi, na kuachia utakavyo. Ama hapo pa kutumia uhuru, hapo ndo mtu atapendwa hapo. Lakini katika jambo alilolazimishwa nalo, kapewa uhandsome, yule mwingine mlemavu, kapewa urefu, mwingine mfupi sana, hapo kwa hakika si pahala pa kupendeza. Hapo imetumika kahari, ukitaka usitake umepewa kitu hicho, hukuchagua. Lakini pale utapochagua kumridhisha Mwenyezi Mungu, hapo ndipo utapopendwa. Pale utapochagua kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, hapo ndipo utapoghadhibikiwa. Alwadud ni mwenye mapenzi, liman khalusat nafsuhu bilmahabbati lahu, kwa yule ambaye imesafika nafsi yake kwa kumpenda yeye. Walidhalika qala ash-sha'ir, kwa ajili hiyo kuna mshairi mmoja ametoa maneno ya busara yanataka yafikiriwe mno, maneno mazuri sana akasema. Na Mwenyezi Mungu anasema washuarau, kuna washairi wengi duniani, yattabi'uhumul ghawun, wanafatwa na watu wapotevu kwa maneno yao ya kupoteza watu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale washairi katika watu wameamini, basi mashairi yao wanalenga katika tauhidi, wanalenga katika uongofu. Basi anasema katika hao washairi waongofu, anasema lamma alimtu, pale nilipojua mimi, bi anna qalbiya, ya kwamba moyo wangu farighun mimman siwaka, moyo wangu umekuwa ni mtupu, una nafasi ya wazi na inaweza kukaliwa na yoyote asiyekuwa wewe Mwenyezi Mungu. Nilipokwisha kuyatambua hayo kwamba moyoni mwangu mimi anaweza kakaa shetani wa kijini, anaweza kukaa ibilisi wa kibinadamu na akaucontrol moyo wangu, akaukamata, akanipeleka popote pale, hatimaye nikajikuta nimeangamia. Nilipolitambua hilo upesi sana, malaatuhu bihudaka, nimekimbilia kuujaza moyo wangu kwa uongofu wako Mwenyezi Mungu, nimejaza uongofu wako. Wa malaatu kulli minka, na nikajaza hali yangu yote, mambo yangu yote kutokana na amri zako Mwenyezi Mungu. Hatta lam ad'a minni, mpaka nimekuwa sikubakisha katika nafsi yangu, kwenye moyo wangu, makanan, nafasi yoyote ile hata moja, lisiwaka, kukaliwa na mwingine asiokuwa wewe. Akifika pahala hapo kiumbe basi keshavuka na haja yake akiitaka kwa Mwenyezi Mungu sasa, kuliko kubonyeza swichi ya umeme, yani baada ya taa na kule mwangaza watoka, basi kuliko spidi hiyo. Kwani Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, anasema wama taqarraba ilayya abdi, hajapatapo kujikurubisha mja wangu mimi, mimma aftaradhtuhu alayhi, kuliko pale atapotekeleza mambo nilomlazimisha kuyafanya fardhi, Ama pale kwa hakika amesogea sana kwangu. Kitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu fanya hivyo. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, halafu baada ya hapo hajaacha mja wangu kusogea kwangu kwa ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka mimi nitampenda mja wangu. Fa idha ahbabtuhu, hapo nitapompenda mja wangu. Sasa mapenzi yakishakuwa tayari yamemwelekea, kuntu, nitakuwa mimi mwenyewe, sam'ahu, ndiyo sikio lake mja wangu, allati yasma'u biha, ambalo yeye anasikilizia, mimi ndio sikio lake. Popote panapopangwa njama za ubaya siri, mimi nipo na nitakuwa pamoja na mja wangu huyo, nitakuwa nampelekea habari na niko tayari kumlinda. Au kwa maana nyingine, maana ya kusema Mwenyezi Mungu mimi nitakuwa ndio sikio lake ambalo yeye anasikilizia, atakuwa hapendi wala hatamani kusikiliza mambo ya shari, atakuwa yeye anataka ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu mimi ndio sikio lake. Wa basarahu, na nitakuwa ndio jicho lake, allati yabsuru biha, ambalo yeye anaonea jicho hilo. Wa yadahu, na nitakuwa mimi ndiye mkono wake, allati, mkono ambao yabtishu biha, yeye anakamatia, anashambulia, anaunyoosha mkono huo, mimi ndo nitakuwa mkono wake. Warijilahu, na mimi nitakuwa ndiyo mguu wake, allati yamshi biha, ambao yeye anakwendea. In saalani, akiniomba haja mja wangu huyo wakati huo huo, la u'tiyannahu, na apa wallahi kwa nguvu zangu nilizonazo nitampa pale pale. Wala in istaadhani, akinitaka mimi ulinzi. Wa fi riwayatin wala in istaadha bi, akitaka kulindwa na mimi, la uidhannahu, na apa kwa lamu ya kiapo nitamlinda mja wangu. Lakini akifika pahala hapo, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'tuhu bihudaka wa mala'tu kulli minka hatta lam ad'a minni makanan khaliyan lisiwaka. Hayo mambo kwa hakika una practice kufanya ibada na dhikri huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu akupe. Si vitu ambavyo mtu mwenye kifua kikubwa atakwenda kwa vishindo ili kupata vitu hivyo. La, havitaki ujabari wala havitaki mtu uwerevu wala havitaki kwamba katokana na ukoo fulani bin fulani. Si hoja kwamba yeye labda kamhusu mtume kwenye nasabu. La, mtume wa Mungu alikuwa akiomba kwa kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka imanan kamilan, na kuomba unipe imani kamili. Mtume anaomba hivyo. Omba Muislamu hivyo, mambo ya kuomba hayo kwa hakika. Sheti ufanye tadarru, sheti uonyeshe unyonge, sheti utake vitu kwa Mwenyezi Mungu kwa unyonge kabisa, si kwa ujabari. Havipatikani hivi hivi tu. As'aluka imanan kamilan, na kuomba unipe imani kamil, wa yaqinan sadiqan, na yakini ya kweli, hatta a'lama, mpaka nifikie pahala mimi nitambue, la yusibuni, haliwezi kunifika jambo mimi, illa ma katabta li, isipokuwa lile ambalo umeliandika kwangu mimi. Mpaka nifike hapo, nisijione kwamba nina nguvu zangu, nisijione kwamba mimi ni graduate, nisijione kwamba nimekuwa fundi sana, makenika sana, electrician sana, muwashi sana, nisijione hivyo. Nijione kwamba haya ni mambo ambayo ni makarama ya Mwenyezi Mungu, mawahibu ya Mola wangu amenipa, mpaka nifike stage hiyo. Hatta a'lama, mpaka niweze kutambua, annani la yusibani, hakuna cha kunifika mimi, illa ma katabta li, isipokuwa lile jambo ambalo umeliandika wewe Mwenyezi Mungu nilipate mimi. Nifike kusema kama wanavyosema waumini, qul lan yusibana, semeni. Mwenyezi Mungu amewataka waja wako waseme hivyo, waitakidi, lan yusibana, halitupati jambo sisi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Huwa maulana, yeye ndiye mpenzi wetu, yeye ndiye mlinzi wetu. Wa ala Allahi, na juu ya Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minuna, na waegemee wale wenye kuamini wote. Akiomba mtume apewe imani kamili na yakini sadiq. Katika pahala pengine imekuja as'aluka imanan la yartaddu, na kuomba unipe imani iliyokuwa hairudi nyuma. Wa naiman la yanfadu, na ukinipa neema unipe neema isiyokatika Mwenyezi Mungu.
Murafaqata nabiyika Muhammadin, na nakuomba unipe urafiki Niwe naye pamoja nabii wako Muhammadi fi jannati lkhuldi. Hakuna mafanikio mengine mtu kuliko kuyapata hayo. Alwadudu, Mwenyezi Mungu basi ni mwenye mapenzi. Hii ni nafasi ambayo muhimu sana kujua Muislamu kumjua Mola wake vile anavyojitangazia ajulikane. Kwani Muislamu kama atakuwa hazijui zile sifa za Mwenyezi Mungu hasa zinazomhusu yeye na Mola wake, hii ndio sababu ya mtu kumwacha Mwenyezi Mungu akaenda kwenye mbuyu, akachomeka misumari, akaanza kuadhirika pale, akiambua vua nguo zote, vua nguo zote, uende uchi kutoka hapa mpaka maji kifua, basi huyo yuko tayari anavua nguo zote, ende kwenye bahari mpaka maji kifua, kwa sababu hajamtambua bado Mola wake alivyo na yeye, namna anavyompenda, namna anavyomjali mja wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi aljalil, ana mimi, yani Allah, inda dhanni abdi bi idha dhakarani, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu wakati anaponitaja mimi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko ndani ya dhana yako. Unafikiria nini? Wataka nini? Una dhiki gani wewe? Lakini huko kunitaja kwenyewe, wataharakat biya shafatahu, na ikatetemeka kwa ajili yangu mimi midomo miwili. Sio kabaki kimya hivi hivi. Ikiwa ni dharura hapo alipo midomo anaumwa mbali, Mwenyezi Mungu anasikia kwenye moyo huko kuna nini. Lakini kitakiwacho sheti pacheze cheze, ulimi wende wende, la ilaha illa Allah wahdahu, peke yako jisikie, lakini patikisike tikisike hapo ulimini na kwenye midomo. Ana niko mbele ya dhana ya mja wangu, idha dhakarani, wakati anaponitoa, wataharakat bia shafatahu, na ikatikisika kwangu mimi midomo yake miwili. Niko kwenye dhana hiyo. Mja akilielewa pendo hili la Mwenyezi Mungu, anavyompenda yeye, anavyomfikiria, anavyomjali, anavyompangia mipango, hatakuwa tena tayari kwenda kupiga magoti pahala ambapo penyewe hapakujiweza kujisafisha penyewe, mpaka ende yeye binadamu mwenye akili kupasafisha. Hapo kichakani hapangiliki, pana mikongweshare, pana upupu, pana kitu, kila kitu kibaya, majoka yako pale. Sheti ende yeye na panga lake akapatengeneze mpaka pawe safi, halafu walioalikwa ndo watapata kuja pale kupiga magoti na kusema naye huyo bwana mkubwa aliyoko hapo. Hatakuwa tayari ikiwa anaelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo yako kwake yeye. Hivi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ndivyo anavyojitaja, anavyojijulisha mja wake, anataka ampe maarifatullahi. Maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu mno katika tauhidi, kwa sababu ukishakuwa nayo maarifa hayo utawaachilia mbali wote wenye kuombwa, wote wenye kuabudiwa, ila utachagua pamoja tu pa kuabudia, maana umejua kwamba hapa ndipo hasa pakupeleka maombi yangu, pakusikitika nikasikitika masikitiko yangu. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Al-Ghafur. Makosa umekosea mja, hakuna siyokosea, kosa ulivyokosea siku ya kurejea kwake Mwenyezi Mungu Al-Ghafur, yani liman yarji'u ilaihi bitauba, mwenye kurejea kwake Mwenyezi Mungu kwa toba, yeye ni Ghafur. Halafu Alwadud, alwadudu liman khalusat nafsuhu bilmahabbati lahu, ana mapenzi makubwa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye nafsi yake imetakasika, iko safi, mapenzi yake makubwa, anampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko yote. Hakukaa zaidi pale kwenye moyo wake mke, hakukaa zaidi mume, hakukaa zaidi baba, hakukaa zaidi mama, kakaa Mwenyezi Mungu zaidi. Akifika pala hapo mtu kwa hakika kapala pakubwa sana hapo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anapeleka majaribio kwa mitume yake wakati mwingine ili kusomesha wafuasi. Kwa mfano Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman anaitwa yeye, ni mwandani. Khalil manake ni mwandani, yeye ni kipenzi wa ndani hasa wa Mwenyezi Mungu Rahmani, na kafika pahala hapo kwa hakika kwa sababu ya kufaulu mitihani mingi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbuka alipomfanyia majaribio Ibrahim Mola wake kwa maneno mengi magumu magumu, faatammahunna, yeye akayatimiza yote kwa kuyafaulu. Qala, hapo ndipo alipopata cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya Ibrahim kwa watu wote wewe ni kiongozi wao. Qala, Nabii Ibrahim akataka si peke yake, wa min dhurriyati, na kizazi changu kifikie kupendwa namna kama hivyo, kipewe nafasi ya uongozi huo.
Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu, la yanalu, hata la yanalu ahdi dhalimin, hawawezi kuipata ahadi yangu hii madhalim, ni wale tu watakaotaka. Ili kupeketwa Nabii Ibrahim, kutizamwa mapenzi yake yako vile vile yanapanda juu au yanashuka chini. Mwenyezi Mungu akamfanyia mtihani wakati alipompata mtoto katika umri mkubwa sana, miaka 96 labda au zaidi. Mwanawe mwanzo Ismail akapewa mtihani kwamba mchinje, ni kitu ambacho si cha kawaida hicho. Nabii Ibrahim akasema, na mimi naam, madam amri atoka kwa Mwenyezi Mungu, hichi kiumbe nilichopewa kanipa yeye, si lolote si chochote kiumbe hichi kuliko amri yake yeye. Mwanangu, unasemaje Ismail? Inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi ninaona kila wakati nikilala usingizini kwamba ninakuchinja mwanangu. Na ndoto ya mitume kama sisi inakuwa ni amri, ni wahi. Mwanangu, unasemaje? Na mwanawe vile vile asema, ya abati if'al ma tu'maru, baba, kama ni amri ya Mwenyezi Mungu fanya kwa lile ambalo umeamrishwa, lakini sio kunjia. If'al ma tu'maru, fanya lile ambalo unaamrishwa. Na kama utakuwa ni amri umepewa na Mwenyezi Mungu, naam, na mimi vile vile satajiduni, utanikuta mimi insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, minasabirina, ni katika wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu aliyagundua mapenzi bado yapo. Maana si kawaida mtu kumpata mtoto kwenye umri kama huo, halafu ikawa hakuchuja mapenzi katika ibada, hakuchuja mapenzi kwenye tauhidi, hakuyachuja mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Si jambo la kawaida kwa binadamu wa kawaida. Siku ya mshahara tu, siku ya mshahara ile, mambo ya ibada kidogo yatakaa kando. Siku ya furaha yoyote, mtu kidogo, binadamu anabadilika kidogo wakati ule, badala ya kufanya mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na kumshukuru zaidi, siku ile mtu ndo anakuwa anaacha ibada, siku ile inakuwa ndo mtu afanya makosa, siku ile ndo maasi zaidi. Tizama ikimalizika ibada ya Ramadhani, kwa hakika inakuwa pale makamio ya kupapia maasi yanakuja pale, kwa sababu mapenzi yamechujuka kwa furaha. Furaha mtu kaipata kapewa na Mola wake, basi mapenzi kwa Mwenyezi Mungu yamechujuka, yamekwenda kwenye maovu. Nabii Ibrahim hakuchuja mapenzi kwa Mola wake, yuko tayari mpaka kumchinja mwanawe vile vile. Hii ni kupimwa ili mapenzi yasije kwa mwanawe zaidi, yakaonekana kwamba yamefanyika yako pale pale, bali yalizidi zaidi. Tayib, dhu l'arshi, sifa hizi tumesema ni tano: Al-Ghafur, Al-Wadud, dhu al-arshi, yeye ni mwenye enzi. Dhul arshi ay dhul mulk, ni mwenye mulku, ni mwenye ufalme. Wal azama, na utukufu na ukubwa. Wasultan, na nguvu anazo, si katika pahala pamoja tu, si mbinguni pekee, si ardhini pekee. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini vile vile. Ana vitu vyote hivyo. Basi hiyo arshi huwezi kuizungumza kwamba imekaaje, na wala usiitie akilini. Ukiambiwa arshi ni kubwa kuliko mbingu zote na kuliko ardhi zote, usiokatia akilini kwamba itakaa wapi, katika eneo gani, ikiwa arshi imezidi mbingu zote na ardhi hayo ni katika mambo ya uluhiyya. Ikiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano kama yeye wa chochote kile, si mbingu, si jua, si mwezi, basi tosheka na kila kilichomhusu yeye, laisa kamithlihi shay'un. Akisema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yashau, basi huo ni mkono wa Mungu, anajijua mwenyewe. Kukataa ni makosa, mwenyewe Mwenyezi Mungu kathibitisha. Akisema wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, ina maana hicho kitu kipo, si kama ni alama ya utukufu tu, kuna kitu hasa kiitwacho arshi, na watabeba arshi ya Mola wako siku hiyo thamania, malaika namna nane au wanane kwa idadi au wanane kwa namna. Al-arshu, dhul arshi, al-arshu maarufun, hichi ni kitu ambacho maarufu kipo, lakini wal kaifiyatu majhul, namna gani kilivyo majhulun, hakijulikani. Kama ilivyo alistiwai ala al-arshi, istiwai ni kitu ambacho maarufu ndani ya Qur'ani kimo, thumma stawa ala al-arshi, kisha Mwenyezi Mungu mwenye akasitawi juu ya arshi, lakini kaifiyati majhul, namna gani amekaa kwenye arshi, usije ukaweka labda kaweka nambari 4 kukaa kwake kama unavyokaa wewe nambari 4 vile, yani mguu kupachika juu ya goti, abadan.
Hana mfano wako wewe, kakuumba wewe sifa hiyo, tena naye achukue vile vile sifa hiyo hiyo, uso, pua na mashikio mawili, mdomo, abadan. Viumbe vyote kavipa sura mbalimbali, kuanzia wanyama mpaka nyoka mpaka nani mpaka nani. Halafu yeye mwenyewe akajitaja kwamba mimi msinifikirie kukaa vyovyote vile katika viumbe vyangu, mimi laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, basi yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hivyo dhul arshi, dhul mulk, ni mwenye ufalme, wal azama, na utukufu, wa sultani, na nguvu. Si kama na ufalme na utukufu basi alafu hana nguvu. Ana nguvu, ana majeshi makali. Wal qudrati nafidha, na ana uwezo wenye kupenya popote pale penye tundu nyembamba hapapitiki, amri yake Mwenyezi Mungu patapitika. Wal qudrati annafidha, na ana uwezo wa kupita pala popote pale, liwe litakuwa tu. Yaj'alu almustahilu mumkinan, analifanya lilokuwa haliyumkiniki liyumkinike. Wal qudrati annafidha wal amr alladhi la yuraddu, na ni mwenye amri ambayo hairejeshwi na kikundi chochote, ndiyo fa'alun lima yuridu, atajitaja mwisho baadaye. Ni watu wanajua nguvu za dunia ziko wapi? Ziko katika dola kubwa kubwa kama Marekani vile, Ufaransa, nani nani nani. Basi makundi hayo ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, walionayo masilaha makubwa makubwa, wamepewa na Mwenyezi Mungu ilmu ya kuyafanya. Kwa hivyo wao hawataweza kurejesha amri ya Mwenyezi Mungu yoyote ile ambayo ataipeleka kwao. Na hayo watu wanayasadikisha na kuyathibitisha. Mwenyezi Mungu ipa amri ardhi, leo ardhi waonyeshe kwamba yuko aliyowaumba hao wenye nguvu. Achana ardhi sasa hivi, chanika, waingie ndani viumbe wote kwa idadi nataka mwenyewe, halafu basi fumba pale pale kama kawaida. Naam, hawataweza watu na nguvu zao walizonazo za nyuklia na utaalamu wa kila kitu, hawataweza kurejesha amri ya Mwenyezi Mungu wazuie. Ila utakuta maafa yanatajwa, viumbe wangapi hawana pa kukaa na misaada ipelekwe na hivi na hivi. Yeye ni mwenye amri la yuraddu, isiyorejeshwa. Hizi ndio sifa za Mwenyezi Mungu tuliyemwamini, tumfahamu hivyo, halafu mapenzi yetu tuyapeleke kwa mwenye sifa hizo, tuone baada ya kufahamu sifa hizi bado mtu anabakia kuamini vikaratasi milangoni. Kuna mbuyu akipeleka misumari akichomeka pale atapata haja yake. Kuna pango akenda yeye akiweka chakula pale na pesa mbili tatu akitaka haja yake pale. Haya mambo kwa hakika hajaeleweka Mwenyezi Mungu alivyo, wala mapenzi yao watu hawakuyasafisha kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, bado wasingethubutu kwenda kufanya fidhuli katika makaburi hivyo, wakagaragara wakazunguka wakaomba haja zao. Ni kwamba Mwenyezi Mungu hawajamuelewa bado, wala mapenzi yao hayakuwa kamili kwa Mwenyezi Mungu. Dhul Arsh, na pamoja na Dhul Arshi imekaa pamoja na sifa nyingine Al-Majid. Al-Majid itarejeshwa hii katika sifa za Mwenyezi Mungu zaidi, itakuwa ni mwana bora kuliko kuirejesha katika sifa ya arshi. Kwa nini? Kwa sababu dhu al-arshi, arshi imeegemea kwenye dhu, mudhafu na mudhafu ilaihi, arshi ikawa na kisra chini, dhul arshi. Lakini Almajidu imerejea kule kule aya zinakotoka, innahu huwa yubdiu wa yuidu wa huwa alghafuru wa dhamma alwadudu, zote ni dhamma za Mwenyezi Mungu hizo. Kwa hivyo dhul arshi imekwisha arshi, almajidu Mwenyezi Mungu mtukufu tena vile vile. Almajidu ai alazimu, aliye mkubwa, alkaramu, aliye mwenye cheo kitukufu, walfadlu, na fadhila, yani ubora, hawezi kupatikana yoyote mwingine aliye, hakuna juu yake kilichokuwa bora kuliko yeye. Ni mwenye sifa hizo, dhul arshi almajid. Kwa hivyo mwenye sifa hizo bila shaka atakuwa fa'alu lima yurid, ni mfanyaji wa alitakalo. Bila shaka mfanyaji wa alitakalo ndiye hasa mwenye uwezo wa ujabari wa kutangaza kwa viumbe vyake, si kwa muda wa miaka mmoja au kwa muda wa miaka miwili, anatangaza ila an takuma saa, la ilaha illa Allah. Maneno hayo hawezi kuyatamka yoyote, ajitangazie kwamba hakuna la maabudan fil wujudi, hakuna wa kuabudiwa kwa haki hasa kuabudiwa katika vyote vilivyopo illa Allah. Hawezi kujitapa maneno hayo ila mwenye sifa hizi. Naam, Si binadamu, si Isa, si mama yake, si nani mwingine, wale wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawawezi kujitangazia hivi. Faalun, yeye ni mfanyaji, na kama wanapinga viumbe wapinge, wamrejeshe kwamba huwezi kufanya. Faalun, yeye ni mfanyaji, lima yuridu, kwa lile analolitaka lazima alifanye. La yuridu shay'an, hataki jambo lolote Mwenyezi Mungu, illa fa'alahu, isipokuwa hulifanya jambo hilo wafqa iradati, tena talifanya kwa kuwafiki matakwa yake yalivyo, sio kwamba litakwenda upande kidogo likatae kidogo na iondokee, haidhuru kwamba haina neno, itafaa hivyo hivyo, itafaa hivyo hivyo. Hapana, vile alivyotaka ndivyo itavyokuwa vile vile. Huyu awe mwanamme, na akisha kuwa mwanamme rangi yake iwe kadha, na akisha kuwa rangi kadhaa kadha, urefu wake kadha, hivyo ndo kaamua, na hakuna mwingine anaweza kupinga hivyo. Na akiamua kwamba huyu nimpe kipato kadhaa kadhaa, kishaamua. La mania lima a'taita, hakuna cha kuzuia kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu umempa wewe, katika dhikri ambazo Mtume katufundisha tufanye baada ya sala. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna wa kutoa kumpatisha yule ambaye umemzuilia wewe. Fa'alu lima yurid, Mwenyezi Mungu ni mfanyaji wa alitakalo. Hii sura inamaliza na maneno mazito katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kama hakueleweka Mwenyezi Mungu hapo tena, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi mazungumzo gani mengine watu wazungumziwe zaidi wataweza kuamini, wamtambue Mwenyezi Mungu, wamjue, wamshibe, wamkubali katika nyoyo zao kwamba hakuna kweli wa kuombwa na kuabudiwa hasa ila yeye peke yake. Fa'alun, yeye ni mfanyaji, lima yuridu, kwa litakalo, yani la yuridu shay'an, hataki jambo Mwenyezi Mungu lolote, illa fa'alahu, halimshindi isipokuwa hulifanya. Tena anapolifanya linakubali jambo hilo wafqa iradatihi, kwa kuwafiki matakwa yake. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Hakika amri yake Mwenyezi Mungu, hakika jambo lake Mwenyezi Mungu anapoliamrisha jambo kuwa lazima liwe, basi utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi malakutu kulli shay'in, kwenye mikono yake kuna ufalme wa kila kitu, wa ilaihi turja'un, na kwake yeye nyinyi viumbe mjifahamu kwamba mtarejeshwa. Fa idha arada, kwa mfano katika huko kutoka kwake Mwenyezi Mungu, fa'alu lima yuridu. Fa idha arada halaka aljahidina almuanidina, anapotaka kuwaangamiza wale wapinzani wanaompinga Mwenyezi Mungu na kuwakataa mitume yake, wa nasra ahla alhaqi as-sadiqina, na kwa upande wa pili anapotaka kuwanusuru watu wa haki wale wasemao ukweli katika tauhidi zao, lam yu'jizuhu dhalika, halimshindi hilo. Na kishaonesha mifano na atawataja hapa wale ambao mifano inaelekezwa kwao. Atawataja wenye nguvu sana katika dunia, katika wakati wao walikuwa wenye nguvu sana, nguvu zao walikuwa watamkalo lolote linafuatwa. Akisema mtu ma alimtu lakum min ilahin ghairi, basi naam, watu wote wameinama chini, sitambui mimi kama kuna Mungu mwingine wa kuabudiwa asiyekuwa mimi. Basi athubutu mtu kusema kwamba si Mungu wewe, thubutu. Na akisema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa zaidi, basi watu wote wamekaa kimya. Fastakhaffa qaumahu wa ata'uhu, aliwatisha watu wake, huyo asema huyo hayo Firauni, na wakamtii. Innahum kanu, hakika wao walikuwa qauman fasiqina, ni watu mafasiki, walimtii kwa kila kitu. Aliwatisha, adhabu zake zilikuwa ngumu mno, viumbe hawazichukui. Basi kwa hivyo wakitaka wasitake, faata'uhu, wakamtii. Tayib, Mwenyezi Mungu atawataja mbele kidogo hao wenyewe ambao wanasema wa idha arada, fa idha arada halaka aljahidina almuanidina, anapotaka kuangamiza wapinzani wenye inadi ya kuwakataa mitume, wa nasra ala alhaqi as-sadiqina, na kuwanusuru watu wa haki wasema ukweli, lam yujizuhu dhalika, halimshindi hilo. Na mifano atawataja wenye nguvu, kawafanya nini wenye nguvu, na halafu kuangamiza kwenyewe. Basi vilitumika vitu gani kwa wenye nguvu hao waliokuwa wakijitapa hivyo? Vilitumika vitu vya aina gani basi kuwateketeza? Utajua kweli kweli Mwenyezi Mungu faalu lima yurid. Anasema Wa aina hum, wako wapi hao waliokolewa Makureshi ukiwatizama na wale wengine wote wapinzani wa Mwenyezi Mungu, wako wapi wao? Wa aina hum, wako wapi hao mimman sabaqahum, ukiwalinganisha na wale waliowatangulia nyuma. Mimman kanu adallu minhum, adalla minhum, kwanza walikuwa wamepotoka zaidi kuliko wao. Hakuna upotofu nyuma, kwa upotofu kubwa zaidi huko. Kama kuna maneno ya ufidhuli kajibiwa mtume au kutokana na Mwenyezi Mungu, basi nyuma kulifanyika ufidhuli zaidi. Sasa hivi hawana ufidhuli wote watafanya watu. Watu walisema hivi hivi, lan nu'mina laka Musa, sisi hatuwezi kukuamini kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hatta nara Allah jaharatan, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu uso na macho. Mwache aje mwenyewe basi, nakwambia tu hivi vitu, na aje hapa tuambie kwamba huyu Musa mtume wangu muamini, ashuke wazi wazi. Ala, atatuleteaje kitu namna kama hicho sisi? Mwache aje mwenyewe, fidhuli kama hiyo. Fa akhadhathum as-sa'iqatu, ukawanyaka usiyahi mara moja, wakafilia mbali. Ni ghadhabu za Mwenyezi Mungu hapo tena kwa chukuliki. Mimman kanu adalla, katika wale ambao walikuwa wapotevu zaidi kuliko walioko leo, minhum, kuliko sasa hivi, wa ashaddu quwwatan, na walikuwa na nguvu zaidi kuliko hata walioko hivi sasa. Wako wapi? Watalinganishwa vipi makafiri wa sasa hivi kuliko wale ambao walipita nyuma? Watu walikuwa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, wanachonga kutoka kwenye majabali nyumba za kuaminika. Unakaa kwa amani, huna wasiwasi kwamba jabali latikisika, nitaangukiwa na boriti na dongo na tool. Chombo chenyewe cha kuchongea jabali ilikuwa ni nini? Jiwe kwa jiwe. Hakukuwa na mashine yoyote ya umeme ya kupasua mawe wala nini. Jiwe linachongwa, ndo silaha yenyewe. Jiwe, anamchonga jiwe, anatoa mtu ukumbi, seble, chumba, nini na nini ndani ya majabali. Mijitu ilikuwa na nguvu ya ajabu, na hata wenyewe waliuliza hasa wakasema kujitapa, man ashaddu minna quwwa, wewe unatuambia hivyo sitangamizwa, kwani nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan. Ala, wanasema hivyo, hawajaona wao kama Mwenyezi Mungu aliyewaumba ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun, hawa watu walikuwa maneno yetu, mitume wetu, wakifanya upinzani mkubwa, na hatima yake ikawa mbaya sana kwa wao. Inshallah tutakapokutana tena katika tafsiri ya Qur'ani tutamalizia sura kuanzia aya nambari 17 mpaka aya nambari 22. Sura ina aya 22. Nambari 17, hal ataka hadithul junudi. Hapo ndo Mwenyezi Mungu atakuthibitisha fa'alu lima yuridu, zile nguvu zake alizozitaja sasa anataka kuthibitisha kwamba je, kwani imekufikia we habari ya majeshi Firauna, kuanzia Firauna wa Thamudi na kina Thamudi, bali alladhina kafaru fi takdhib, lakini makafiri mpaka leo bado wamo kwenye kukadhibisha tu, hawajaziona wala hawazijali habari hizo. Wallahu, lakini Mwenyezi Mungu akayekujua, min waraihim, nyuma yao, muhitun, amezunguka kila upande, hawana pa kupenyea. Bal huwa Qur'anun majidun, bal hii Qur'ani si porojo, si uongo, si uzushi, si mashairi, ni maneno matakatifu. Fi lauhi mahfudh, yanahifadhiwa katika lauhi mahfudh. Tutakuja kuishi katika aya hizi katika maana yake, sharh mufradati pamoja na maana aljumali, na baadaye itaingia katika almaana alidahi insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. صل على محمد وعلى آل محمد Wala taqta' allahumma arrajaa wala rajaa man yarjuka fi mashariki al-ardh magharibiha, ya qariban ghayra ba'id, ya shahidan la yaghibu, ya ghaliban ghayra maghlub. Ij'al min amrihi wa min amrina farajan wa makhraja, warzuqhu warzuqna rizqan wasi'an min haythu la yahtasib wa min haythu la nahtasib, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala.